On another episode of Ogopa Watu, especially familia. Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Welcome to my channel maze. Karibu sana. Feel free, feel at home. So hii story udem alikuja akanipatia, akatupatia, tulikuwa kwa platform pale TikTok. Na alikuwa anataka watu wajue this thing kwa sababu ni kitu ina happen. Na nimewaambia watu wengi ati just because mtu ni familia yako doesn't mean anakutakia mazuri, na just because ati sijui mtu uko na mtu familia yako majuu doesn't mean ati umsee utashikilia umsee mpaka akulete US. On the contrary, yeah. Nimewapatiaga story mingi mazee, familia vile wanakuja wanakufanya wengine man, wengine watakuchomea kwa embassy. Kuna wengine wamechomeana mpaka kwa port of entry. Unafika kwa port of entry unapata ushachomewa, washatuma ma text, ma email, wanasema huyo anakuja kupotea, angalia ndo hizi ma text aliniambia anakuja. So by the time unaingia pale kwa port of entry, mtu wangu unashikwa unarudishwa. Wengine niko pale kwa embassy unatumiwa invitation, mtu wangu unapata msee amekuchomea kwa invitation letter, especially usipoisoma. Ndio hii kitu wacha niwaambieni kitu ya kwanza, especially whatever, kama ni familia ama just anybody anajiita rafiki yako, ikifika ni story ya immigration na visa, mtu aseme atakusaidia, usibelieve mtu tu hivi blindly. Sasa make sure ufanye research yako, but pia counter check zile barua anakutumia, zile vitu anakuambia, kwa sababu saa ingine ni msee anakutupanisha, anajaribu kukuambia ufanye hivi, kumbe anataka umsee akutakii mazuri. So udem alikuwa atakuja, alikuwa na kuzo US. Sahi kuzo alikuwa anaambia ni aje kuzo, nataka kuja US, ni aje unisaidie na invitation. So huyu kuzo yake alikuwa na graduate, alikuwa na graduate June. Hey, in actual wacha so alimtumia, alikuwa na graduate June, juu hiyo date alimpatia June, na akamwambia okay, nitakutumia barua letter nikikuinvite graduation yangu, sawa sawa, alafu wewe uende embassy upewe fiti. So hii ilikuwa around what, around Feb hivi. Feb akatumia huyu kuzo yake letter. So si udem amepata invitation letter, anasoma invitation letter inasema ile shule anakuja, alikuwa anakuja state ya Washington, anasema graduation itakuwa June 10th. So udem anaamini huu ni kuzo yake, hakuna kitu, hey, iko fiti, ameniita, amenipatia kila kitu nahitaji. So the only thing ni mimi kwenda kujaza DS-160. So si dem akaenda akajaza DS-160 form, akajaza DS-160, akabook appointment. Ile appointment alipata appointment ya May 20, May 27th. Unasikia, May 27th, alafu graduation iko June tarehe 10. So ako fiti mazee, amejiprepare nini nini, ile time mazee, ma bank statement na nini, kuangalia ma title deed, kila kitu, kama everything iko fiti, ako ready, ako tayari, anaenda embassy mtu wangu, maombi pale, ka fasting kidogo, aenda pale hivyo apate visa mazee, apate visa. So May 27 ikafika asubuhi na mapema ndo udem mpaka wapi? Mpaka hapo Gigiri, mtu wangu, pale kwa embassy. Ameenda pale, amechekiwa in, amenini, ameingia, bas. Si anangoja sasa pale kwa aitwa pale kwa counter, mamambo zifanye mazima, hopes ziko huko juu. Ni ile unajua mazee, ile feeling ya before uitwe pale interview upatiwe matokeo zako, uko hopeful ati hiyo time ukienda mtu wangu kabisa kataingia, uko hopeful mtu wangu, uende pale uambiwe welcome to the United States of America. Alikuwa hopeful sana na mazee kuzo yake amemtumia everything ana need, amejiprepare, story yake anaijua in and out. Ameenda pale hivyo, consular ndo huyo, paka, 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 ana type tik, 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 anamwambia wekelea mikono oh, wanakuitishanga nini? By the way, ushaijua kwa nini wanakuitishaga ma fingerprints? Wanakuitishanga ma fingerprints ndo wajue wewe ni nani. So fingerprint yako mtu wangu, na umepeana pale passport Namba yako, umepeana ID, umepeana jina ya mama yako na baba yako. Wale watu wajuangi, US iwaga inagather information yako pia. Ukienda pale kwa embassy, unaona wako na fingerprint zako tayari, wanajua wewe ni nani. So huwezi enda pale kudanganyana. Uko na fingerprint mtu wangu, uko kwa system, wako na kila kitu yako, ushajaza, ushapeana. So ndio huyo pale ati wekelea mkono. Pa! Ma fingerprint ndo hizo, ndo tujue ujue huyu ni nani. Saa interview si ndo huyu nani sasa amepeana confirmation ile confirmation page ya DS 160 amepeana pale hivyo, amepeana receipt ya kulipa embassy. Yeah. Alafu si ndio huyo consular chaka, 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 ako pale kwa computer ana nini, anamuuliza unaenda wapi? So dem anamwambia naenda graduation ya kuzo yangu itakuwa hii nini. Akasema date, kusema date June 10th. Consul akamuuliza unaenda wapi? Akasema graduation ya nani yake. Akamuuliza graduation ni lini, itakuwa lini? Dem anamwambia graduation itakuwa June 10th. June 10th. Akaendelea, consul akaendelea akauliza maswali, nani ana sponsor hii kitu? Si dem amejibu. Consul akarudi tena kumuuliza swali tena, ile swali alikuwa ameuliza. Ati umesema graduation ni lini? Yeah? Dem akasema June 10th, juu aliambiwa June 10th paper graduation inasema ile invitation letter inasema June 10th ndio graduation ita happen. Kusema tu mara ya pili, unasikia ameulizwa na hiyo sasa. Hizo ndio vitu zingine ukiona umeulizwa swali moja alafu tena urudi uulizwe the same same swali, zinafaa kuwa ma warning bells. Kuna kitu hapo. Judem alisema vile aliangalia vile alisema mara ya kwanza, vile aliulizwa unaenda lini, akasema June 10th. Consul akaendelea mara ya pili vile alimuuliza lini, udem akarudia June 10th. Yeah? Consul akamwangalia zile za akaraise my eyebrows zile za hivi wizi ile ya suspect. Ghafla bin vu ndo consul amechukua pink slip akamgonga pink slip. Unfortunately, you do not qualify blah blah blah, amenyimwa visa. Hey! So dem anashaka ka interview kalikuwa kanaenda fiti sasa. Mazuri unajua, alafu tena hiyo mazee, hiyo pink slip ukichapiwa hiyo pink slip inakuwa ni kama kofi mtu amekupiga kwa uso mazee. Yeah. Uko kuja pale mazee, uko hopeful unaenda US, unapata kabisa kako kwenda US, alafu unafika pale ule mzee anakupatia pink slip. Why now? Why in between my interview unaninyima visa bana? So dem ako heartbroken. Dem ako heartbroken, anaenda home. Mazee unaomboleza. Do yako 20 something K, 28 karibu 30K imeenda hivyo. Umeamka ngware, zile ma expectation, maombi zako zote, kila kitu imekuja imecrash. Heartbreak hotel mtu wangu pale. Sasa ni kutoka pale nje, alafu sasa uanze tena kurudi mtaa. Ulikushaambiaga watu mtu wangu naenda embassy. Sasa ni kwenda kuambia poleni nimenyimwa. So dem ameenda home ako heartbroken, lakini akashangaa sana hiyo kitu ilikuwa mbona huyo consul aliniuliza mara mbili ati graduation ni lini? So dem akaingia kwa Google. Kuingia kwa Google anasema graduation za US zinafanyikaga lini? Google inamwambia graduation za US zinaanzanga May ikianza tu wiki ya kwanza ya June. Ai, June 10th haikuwa wiki ya kwanza ya June. So haku nini. Alafu udem akaenda akaangalia kwa WhatsApp ya yule kuzo yake. WhatsApp ya kuzo yake alikuwa ameweka ma stories kucheki ile date. Date ilikuwa May. Zile stories zilikuwa za May. Huyu nani, huyo nani yake alikuwa ameweka ni za May. Na ai anashangaa. Si interview, si graduation ilifaa kuwa June 10th.
Sasa ni 27th ama 28th. Na huyu msee nikicheki kwa stories zake ni kama asha graduate. Ai, ndo dem akaingia pale kwa Google kuangalia hiyo shule, kucheki hiyo shule graduation ilikuwa lini. Graduation ilikuwa May tarehe 30 2024. Graduation ilikuwa May tarehe 30. Kuzo yake alimtupanisha, akamtumia barua inasema graduation yake itakuwa hiyo shule na itakuwa May, itakuwa June tarehe 10. Kumbe in actual sense graduation ilikuwa May 30th maze. So ile time aliulizwa na consular graduation ya shule utaenda ni lini, akasema June 10th. I think hapo ndio pia juu hapo ndio ma eyebrows zikanini. Na unajua hizi vitu ni rahisi sana. So udem aliamini kuzo yake, hakuenda kuverify aone juu. Hata mimi vile alitupatia hiyo story niliingia tu hivi Google mara moja, nika Google hiyo shule na commencement ikakuja. Commencement ndio graduation. Commencement date ikakuja hapo na ni saa ngapi na itakuwa wapi. Commencement date ya hiyo shule ilikuwa inasema May 30th saa hii kwa hii venue. So udem ni vile tu alikuwa ameamini kuzo yake blindly, ati kuzo yake mazee ako in the best interest zake ni za yeye akuje. Aki kusema tu kweli, hivyo tu ndio kili, hiyo tu ndivyo ili happen. Kuzo yake alimtupa under the bus. Jua sasa wanaweza nini? Sasa wanaweza angalia. Hii ni kitu rahisi sana. Unajua umeandika shule, unaenda ile nini, unaenda graduation, ukiingia tu kwa nini ya shule commencement graduation utaipata hapo date. Juu lazima ipublishiwe, kila shule itapublish hapo itakuwa hii siku. Juu ni kubwa mtu wangu, graduation ni ka event kakubwa. So lazima shule itaambia watu, you announce graduation itakuwa, commencement itakuwa hii siku. So udem alikuja akajua kuzo yake ndiye alikuwa hakuwa anamtakia mazuri. Kuzo yake alimcheza, alimwandikia the wrong date, akamset up ndio apenda pale interview mtu wangu alipata. Kama si udem alifikiria kwenda kuconfirm hizi vitu, ange aijuanga the reason alinyimwa. Si vile alitokea embassy, the reason alinyimwa ni juu kuzo yake alimtrap, akamtumia date si hiyo. So watu mnaenda graduation, watu mnaenda sijui maharusi, watu mnaenda hizi vitu zimesetiwa. Just because huyu ni familia anakutumia, just because huyu ni best yako anakutumia, usikuage tu hivi blind ubelieve. Piga research yako, confirm ile date, ucheki kama ndio hiyo. Juu inaweza kuwa huyu msee anakuseti, msee anaweza kuwa mtu wangu anakuseti, uende pale na wewe hujapiga nini. Juu sasa unajua huu consular ai juu I'm very sure huu consular mazee alicheki hata before saa ingine ukujange hapa. I'm very sure hizo vitu kama kigraduation hivi ndio wa confirm, wana quickly unaweza ingiza tu kajina ka shule na Google tu hivi kidogo na ikuletee date. Ama pengine wako na nini, wako na hizo kuna kalist tu graduation, kuna mahali wanaendaga kuangalia zinakuaga lini ya hiyo shule, wanajua. Lakini udem juu hakufanya, juu aliamini tu blindly, hivyo tu ndio kalienda na tukamwambia pole sana mazee, at least ayu mnajua. Juu next time hata angeenda kwa the same same kuzo, huku I'm sure angemfanyia hizo mavitu. Hao ni wale wabaya mtu wangu. Huyu yule anaweza enda kukuseti. So to learn na huyu dem, tafadhali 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 usiamini tu just because watu ni familia, just because mtu ni rafiki yako, usiamini tu everything unaambiwa. Piga research, second opinion ni mzuri. Piga research yako mwenyewe, confirm ile kitu unaambiwa ni ukweli. Usiende pale embassy kukaa mjinga. Juu unaenda pale embassy mtu wangu, we unadhani uko nini, kumbe consul anakucheki, anaona huyu mtu anadhani yeye ni mjanja sana, kumbe umepimiwa manini mtu wangu, unabalansiwa na wewe badala ucheki hivyo. Unakona kimekuramba mtu wangu, kimekuramba hivyo. Sasa ndio kiliramba huyu dem. But nimwambia usijali man, ni kuoga na kurudi soko. So next time unajua, jipange.
Juu kama una na hii story sasa ya Cuzo, ambia wewe achana na unaweza rudi pale ujifanye mjinga, akutumia invitation nyingine, but hii time uverify, ama kama utaki story uanze uingie utafute conference uone vile unaweza kuja na conference. Bana, ni hivyo tu maze. Na niliwaambia by the way, sijui kama bado sijafanya video officially kusema story ya membership ya YouTube. Nitaanza kupiga nini? Nitaanza kupiga content ya members exclusively. Naeka conference za mwaka mzima za the next year. So kama hii mwaka bado tumebakisha miezi kadhaa. Kuna series zangu ziko TikTok nitazileta niweke hapa hivi, niweke hizo videos for membership. So ndio mtu ukitaka mazee, ukitaka kukuja US na conference unakuja kama we ni member, unakuja unaingia unacheki unapata conference unataka. Alafu una apply, una nini? Una apply kanaenda hivyo kanaenda kaende. But otherwise watu wangu kaeni macho, kaeni macho. Si kila mtu anajiita familia ama beste anakutakia mazuri. Ama ni aje watu wangu, si ni hivyo? Thank you so much for watching my video mazee, usitoke kama hujapiga like, usitoke hujapiga like mazee. Share hii video na mtu, niachie comment mtu wangu. Alafu kama hujapiga subscribe mazee, piga subscribe, piga subscribe. Ama ni aje watu wangu, si ni hivyo? Si mbarikiwe sana. Until next time, fiti man.